Majina naitwa Gega Jora Mbujeje, ni afisa mradi kutoka katika shirika la Aga Khan Foundation Tanzania. Tuko hapa kwa siku tatu kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa wanavikundi kutoka mashinani, na wanavikundi hao kutoka katika wilaya ya Kondoa DC, lakini pia Chemba. Tumekuja hapa kuweza kuwafundisha au kuwaelekeza ni namna gani wanaweza wakatumia mbinu ya ubunifu ambayo inaitwa HCD, au kwa Kiswahili tunaweza tukasema mpango bunifu ambao unahusisha watu waweze kujua changamoto za watu ambao wanawahudumia katika vikundi vyao, hasa changamoto ambazo zinasababishwa na masuala ya jinsia, unyanyasaji, lakini pia hata masuala ya uchumi ambao unaangalia mambo ya majukumu. Kwa hiyo tunakuja kuwaelekeza waweze kufahamu mbinu hii ya HCD ambayo inamfanya mwanakikundi huyu aweze kutambua kiini cha changamoto ya jamii yake ili aweze kubuni mbinu ambayo itaweza kumsaidia kutatua changamoto hizo katika jamii. Kwa hiyo tuko hapa na wanavikundi 42 kutoka katika vikundi 21. Kwa siku hizi tatu watajifunza kuhusiana na mpango bunifu, lakini pia watajifunza kuhusiana na masuala ya jinsi na jinsia, watajifunza mgawanyo wa majukumu, watajifunza masuala ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanapata uelewa mkubwa wa kutambua changamoto za jamii ambayo wanaishi ili kuweza kubuni mbinu ambazo wataweza kuzitumia kutatua changamoto hizo wakishirikiana na serikali.
Kwa majina naitwa Wilfred Kulwa, ni afisa programu kutoka TGNP. Tupo hapa Kondoa, Dodoma kwa siku tatu kwa ajili ya mafunzo ya ubunifu kwa ngazi ya jamii ambayo kwa Kiingereza inaitwa Human Centered Design HCD, ambapo katika mradi wa Tuinuke Pamoja. Kwa hiyo tuna vikundi vya kijamii ambavyo tume vi-identify kwa ngazi ya kata mpaka ngazi ya vijiji, ambao hivyo vikundi vinatokea Kondoa DC, Kondoa TC na Chemba. Kwa tupo nao hapo kwa mafunzo ya siku tatu, watajifunza mbinu tofauti tofauti za ubunifu ambazo watazitumia hizo mbinu kutatua changamoto ambazo zinawakumba kwenye jamii zao, hasa hasa ukatili wa kijinsia na mambo ambayo yanahusiana na mila kandamizi ambazo zinafanya wanawake au wasichana wadogo wasifikie malengo yao.
Kwa majina naitwa Rehema Isa, natokea wilaya ya Kondoa DC, kata ya Mnenea. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kutoka Aga Khan Foundation pamoja na TGNP kwa kutupatia mafunzo, kwa kutupatia ruzuku kwa vijana. Tunashukuru sana kwa kutupa ushirikiano. Pia tukitoka hapa tutaenda kuwa chachu kwa wengine kuhusu usawa wa kijinsia katika jamii. Pia tukitoka hapa tutaenda kuhamasisha watu kuhusu usawa wa kijinsia, kuepukana na ukandamizaji. Mfano, unakuta watu wamelima pamoja, mwisho wa siku mvulana anamiliki mwenyewe. Kwa hiyo tutaenda kutoa usawa wa kijinsia katika jamii, waepukane na mila na desturi potofu. Wito wetu, tunapenda waweze kuelimika kwetu. Tunawakaribisha ambao wanatamani fursa kama hii waje wajiunge na sisi, tunawakaribisha sana.
Kwa majina naitwa Isa Matias Msafiri, natokea halmashauri ya Kondoa DC, kata ya KK, kijiji cha KK Tangini, na jina la kikundi changu kinaitwa Kazimoto. Katika mafunzo haya ambayo tumekuja kujifunza kupitia TGNP kwa kushirikiana na Aga Khan, tumepata mafunzo ambayo ni mazuri kabisa, mafunzo ambayo yanatuwezesha Kufanya kazi kutokana na ile miradi tuliyoibuni ili kupata manufaa ya kikundi pia na manufaa ya mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Pia tumejifundisha namna ya ubunifu, nini maana ya ubunifu na namna ya kubuni jambo. Lakini pia katika mafunzo haya tumefundishwa jinsi na jinsia. Mtu uweze kutambua jinsi ni nani na jinsia ni nani, au jinsi ni kundi lipi na jinsia ni kundi lipi. Kwa hiyo mafunzo haya ya siku mbili tatu yametupatia uwezo mkubwa sisi ambao tulioshiriki mafunzo haya, na pia tutakaporudi kule kwenye jamii tutaenda kutoa elimu katika mashina, yani tutaanzia mashinani, kwa maana katika jamii kufundisha namna ya swala la jinsi na jinsia, kuondokana na kubaguana. Ndio lengo la mafunzo haya la Tuinuke Pamoja. Maana Tuinuke Pamoja ni tusiwe na ubaguzi wa jinsi au jinsia.
Kwa majina naitwa Laila Ali Bakari, natokea mtaa wa Tura, kata ya Kondoa mjini, Kondoa TC. Nimetoka kwenye kundi la Kondoa Women Group. Sisi tunashukuru kupokea mradi huu kutoka Aga Khan na TGNP. Wametusaidia sana kutuinua sisi hasa wanawake. Tunashukuru sana pia mafunzo tuliyoyapata yatatusaidia sisi kujikwamua kiuchumi na kuwaendeleza wenzetu ambao wana hali duni na jamii zile ambazo ziko kule chini, sisi tutaweza kuzinyanyua na kuzisaidia kutokana na elimu tuliyopata hapa kutoka TGNP na Aga Khan. Kutokana na mafunzo haya, kwanza tumejifunza sisi, tumekuwa wabunifu wazuri, tumetoka nje ya boksi, tuna maono ya mbali, kwa hiyo tutawasaidia na wenzetu kuwapa elimu hizi ili wajiendeleze na kujikwamua kiuchumi.
Na wasalimu kwa jina la Nishati Safi Cup 2025. Na mpira utatii. Ndiyo, haya ni mashindano ya mpira wa miguu yatakayofanyika mkoa wa Dodoma katika jiji la Dodoma mjini. Mama ya na wilaya ya Mpwapwa. Lengo kuu ikiwa ni kuelimisha jamii juu ya matumizi ya nishati safi na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika ajenda ya nishati safi. Hatukuachi bure. Zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi. Dodoma, mpo tayari? Nasemaje? Nishati Safi Cup 2025. Sisi na mama! Mashindano haya yataanza March 2025. Imeandaliwa na FDH na kudhaminiwa na Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Kupata nafasi ya kuwa mmoja wa wadhamini, piga simu namba 0764495596.